Hujambo mwana Natural Sound Media, karibu sana tuzidurusu habari mbalimbali ambazo zimetokea kunako pande mbalimbali hapo ulimwenguni. Jina langu naitwa Barnaba Benson.
Watu wanaisha, watu wanaanguka. Unaona mamaiti pale?
Banapiga bombe, ona isi watu wanakimbia. Yesu Mungu wewe, nikisinaangusha watu chini, mame naua watu, ndio naua watu wabanikuwa
Moja ya habari ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Umoja wa Mataifa umesema wapiganaji wa M23 wamewateka karibu watu 130 kutoka hospitali za mji wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Goma, ambao unadhibitiwa na kundi la waasi wa M23. Umoja wa Mataifa umesema kuwa wiki iliyopita M23 iliwachukua watu takriban 116 kutoka hospitali ya Ndoshi mjini Goma na wengine 15 kutoka hospitali ya Heal Africa kwa madai ya kuwa wao ni sehemu ya jeshi la Kongo ama wanamgambo wanaoiunga mkono serikali ya Kongo. Sasa msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani, yeye amesema katika taarifa yake ya kuwa ofisi hiyo ina wasiwasi mkubwa kuhusu usalama na hali ya kiafya ya wagonjwa hao ambao wametekwa na M23. Mfanyakazi mmoja wa hospitali akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina amethibitisha utekaji huo ambao amesema ulifanyika siku ya Jumapili usiku kuamkia Jumatatu. Tangu walipotoa tena silaha mwaka wa 2021, M23 wameyakamata maeneo ya mashariki mwa Kongo yenye utajiri wa madini ikiwemo mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, Goma, mwishoni mwa Januari. Wakati hayo yakiendelea huko kunako taifa hili la Kongo, Korea Kaskazini nayo imeikosoa Marekani kwa kile ilichokitaja kuwa ni uchokozi wa kisiasa na kijeshi kutokana na kuwasili kwa meli ya kubeba ndege za kijeshi la majini ya Marekani katika bandari ya Korea Kusini ya Busan. Katika taarifa iliyochapishwa leo na shirika la habari la serikali ya KCNA, Kim Yo Jong, dada mwenye ushawishi mkubwa wa kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un, amesema mara tu baada ya utawala wake mpya kuingia madarakani mwaka huu, Marekani imeongeza uchokozi wake dhidi ya Korea Kaskazini pamoja na kuendeleza sera ya uhasama ya utawala wa zamani. Kim ameongeza kuwa ikiwa Marekani itaendeleza uchokozi wake wa kijeshi dhidi ya Korea Kaskazini, nchi hiyo italazimika kuchukua hatua za kinga za kimkakati. Kwa upande wake, Marekani imesema kuwa ziara hiyo ya Busan ni mfano wa kujitolea kwa Marekani katika eneo hilo na kuimarisha zaidi uhusiano na viongozi wa Korea Kusini pamoja na raia wa eneo hilo. Hii ni Natural Sound Media. Jina langu naitwa Barnaba Benson.